Gavana wa Machakos, Madamu Wavinya Ndeti, Madamu Wavinya Ndeti, eh? Gavana wa Machakos, Madamu Wavinya Ndeti, tunawauliza sisi kama Wakenya, hiyo ni ungwana unafanya, madamu? Gavana wa Machakos, sisi twakuuliza kama Wakenya, hiyo ni ungwana unafanya? Huyu mjamaa anaitwa Sami Kioko. Sami Kioko. Sami Kioko alikuwa fundi wa nguo, eh? Pale Machakos County Government. Anadai pesa zake miaka 3, miaka 3, na imagine ameandika wafanyakazi wanashona nguo za Machakos County Government zinafanya kazi. Anaenda kudai pesa zake, anaenda kudai pesa zake, munapiga yeye maskari wa kanjo ya Machakos, munapiga mwanaume mwingine wa 28 years mpaka anaumia. Saa hii ako Nairobi West akiwa anaendelea kulia, akiwa anaendelea kusikia uchungu. Wavinya, eh? Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos, hii ni ungwana unafanya? Kumbuka ya kwamba ule ni kijana mdogo, mtu wa 28 years, huyu ni kijana mdogo, hata saa hii ndiye ameoa, ako na bibi, ako na mtoto mmoja, naye anataka kutengeneza maisha yake, lakini anaenda kudai pesa zake Machakos County 19 million kutoka mwaka 2002 mpaka saa hii. Wavinya Ndeti, eh? Madamu Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos, unafanyia Mkenya maskini namna hiyo? Mnapiga huyu kijana, mnapiga huyu kijana inaitwa Sami Kioko mpaka mnafunja mbavu. Saa hii ako Nairobi West Hospital amelazwa akiwa anasikia uchungu. Wavinya Ndeti, nakuuliza kama ni mtoto wako, kama ni mtoto wako, eh? Wavinya Ndeti, mimi nakuuliza kama ni mtoto wako, unapiga namna hiyo mpaka unaumiza. Saa hii anaendelea kusikia maumivu, ako pale Nairobi West Hospital. Wavinya Ndeti. Kama ni serikali imefanya hivyo, kama ni serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto imefanya hivyo, saa hii Gachagua angekuwa ameanza kuinua hiyo mdomo yake kubwa. Saa hii mngekuwa mmefika kwa hiyo hospitali, mnaenda kushtumu serikali kuu, lakini kwa vile Wavinya Ndeti wewe ni mkaribu sana kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ndio maana saa hii hamuongei. Lakini mkumbuke ya kwamba hayo mnaendelea kutendea huyu jamaa anaitwa Sami Kioko, Mungu wa mbinguni anakuona, Wavinya Ndeti wewe, hata kama uko na pesa kiasi namna gani, huwezi piga mtu namna hiyo akidai haki yake mpaka unamuumiza, analala kwa kitanda, na wewe unatuambia wewe ndio gavana wa Machakos. Hii gunia ya Mount Kenya saa hii ingekuwa imefika kwa hiyo hospitali, imeanza kufungua hiyo mdomo yake kubwa kama ya punda, lakini kwa sababu Wavinya Ndeti wanatembea na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ndio maana saa hii mnafunika hiyo maneno, mnafunika hiyo maneno kwa sababu mnajua ya kwamba huyu mjamaa amepigwa na maaskari wa kanjo ya Machakos County mpaka mumeumiza. Ndio maana saa hii hamuongei. Saa hii mimi nakuambia Wavinya Ndeti, hauongei. Ukiwa kwa nyumba yako unasikia aje? Ukiwa unatembea Wavinya Ndeti unasikia aje kuhusiana na huyu mjamaa vile amepigwa akaumia, saa hii ako kwa hospitali? Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos, alafu mwaka wa 2027 tena uende kuweka picha yako kwa ballot box. Mimi nakwambia kama ningekuwa watu wa Machakos ama mimi na advise watu wa Machakos County, huyu mwanadada anaitwa Wavinya Ndeti, huyu ni mwanamke kumbavu kabisa, hata hafai, hata ndio maana hana mume, hata kwa nyumba yake hana mume. Kazi yake tu ni kurandaranda, kazi yako tu Wavinya Ndeti, wewe ni kurandaranda tu, ndio maana haukusikia uchungu, eh? Ule msasi amesikia uchungu, hawezi fanya vitu kama hiyo, kupiga kijana mwingine wa 28 years mpaka saa hii ako kwa hospitali, sisi tunalia machozi. Wavinya Ndeti, eh? Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos, gavana wa Machakos, gavana wa Machakos, gavana wa Machakos, Wavinya Ndeti, ni maneno gani mbaya hiyo unafanya namna hiyo, eh?